Ndugu zangu wanahabari, habari za saizi. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wanahabari na ndugu zetu wa Tanzania kwa ujumla, tunaomba tutoe taarifa na niseme tu wanahabari tumewaita hapa kwa lengo la kutambulisha platform yetu mpya ambayo inaitwa Waswahili Comedy. Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini Waswahili Comedy na kwa nini tumevaa matisheti ya Waswahili Comedy. Waswahili Comedy ni platform mpya ya ucheshi wima au maarufu ilimezoeleka stand up comedy. Lakini ukija Kiswahili tunasema ucheshi wima. Na kwa nini tumejiita Waswahili Comedy au tumejiita Waswahili? Unajua dhana iliyojengeka sasa hivi inajulikana kwamba mtu akiitwa Mswahili ni mtu fulani ambaye yani anafanya mambo ya ovyo ovyo, rokoroko. Kwa mfano mimi naweza nikafanya jambo lolote au nimeweka miadi labda na Pepe hapa mfano. Nikichelewa tu kidogo Pepe anaweza kaniambia ila we Mswahili sana. Lakini nikiwahi da we mzungu. Umeona? Kwa hiyo anashindwa kusema Oscar, yani wewe tabia yako mbona mbaya? Tumepanga kukutana labda saa 8, wewe unakuja saa 10. Hebu jaribu kubadilika, lakini akwambia Mswahili. Kwa hiyo neno la Mswahili watu wanalichukulia tafsiri nyingine tofauti. Yaani neno Uswahili watu wanachukulia kwa maana nyingine tofauti. Na mwingine anahisi kwamba labda Mswahili labda ni mtu anaokaa Tandika au anaokaa Mbagala. Umeona? Kwa hiyo hata anayekaa Masaki pia ni Mswahili, au anakaa Mbezi Beach pia naye ni Mswahili. Umeshafahamu? Sisi Uswahili ni asili yetu, sisi ni Watanzania. Na ndio maana hata ukikutana na ukienda nchi nyingine yote ya mtu, mtu anakuambia huyu ni Mtanzania, huyu ni Mswahili, huyu lugha yake ni Kiswahili. Kwa hiyo ndio maana hata rais wetu wa kwanza hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema tutukuze vya kwetu. Kutukuzwa vya kwetu ikiwemo na kuikuza lugha yetu ya Kiswahili. Na leo hata ukiangalia kuna baadhi ya nchi nyingine zinakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiswahili, na mtu anakuwa proud na lugha ya Kiswahili. Ukimuuliza vipi akwambia, yani anakuwa yuko excited na lugha ya Kiswahili. Umeshafahamu? Sisemi kwamba kuongea lugha ya Kizungu ni mbaya, no, ni nzuri pia, lakini tuvitukuze kwanza vya kwetu. Kwa hiyo sisi asili yetu ni Waswahili, na ndio maana sisi tukaja na kitu kinaitwa Waswahili Comedy, na tunasema hii ni ya kwetu. Sababu ya kusema kwamba hii ni ya kwetu, manake platform nyingine yoyote sawa, hii ni ya kwake, na tunakaribisha platform. Na lengo la kuanzisha hii Waswahili Comedy ni kuwapa fursa wasanii au mtu yoyote mwenye kipaji cha uchekeshaji. Unajua kuna watu wengi wako mitaani huko wana vipaji vya kuchekesha, lakini tunaona wanakwenda kwenye platform zingine, wanaomba nafasi, wananyimwa. Lakini sasa hili Waswahili sisi kama Waswahili Comedy, hili ni jukwaa huru. Nikisema jukwaa huru, kama wewe una kipaji cha kuchekesha basi njoo. Na tulichokifanya kwamba tumewakusanya, kuna mpaka wale watu wanaovaa matumbo wale mitaani, tumewakusanya wale wengi, tukagundua wana vipaji, wana kitu, kama wana uwezo wa kukusanya watu kibao uwanjani, wanajaa na wanawachekesha na watu wanafurahi kwa kutumia yale matumbo yao, lakini matumbo yachekeshi, lakini wanachekesha kutumia maneno na watu wanacheka. Tukasema kumbe inafaa tukawachukua tukawapa elimu kwamba stand up comedy iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sasa comedy imebadilika. Umeshafahamu? Wakaondoa matumbo yao, wakavaa smart na wakasimama stejini, wakapresent, watu wakacheka na wakafurahi, na tumefanikiwa katika hiko. Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 7 katika ukumbi wa Makumbusho wa Taifa mtawaona hawa watakuwepo. Lakini pia tutakuwa na wachekeshaji wengine kutoka platform zingine ambao wamezoeleka, wako wengi sana, wako wakina, atakuwepo Kango, atakuwepo Leonardo, atakuwepo Tina, atakuwepo Makuzi, atakuwepo Ndutu na wachekeshaji wengine wengi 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 wengi. Lakini pia watu wamezoea tu kuona Comedy katika platform nyingi, lakini hii itakuwa kiutamaduni zaidi kwa sababu pia tunaye mtu wa kucheza nyoka ambaye anaitwa Kusama Nyoka. Lakini pia tutakuwepo na mwimbaji Beka Ibrahim ambaye ataimba pale, ataimba live.
Shaz Melody.
Lakini tutakuwepo na Shaz Melody ambaye atapiga gita live naye ataimba. Kwa kutakuwa na burudani ya kutosha. Na hii ni tunazindua platform yetu mpya kama tulivyowaambia, inaitwa Waswahili Comedy, ambao pia tutakuwa wenzetu wengi wanafanya kila mwisho wa mwezi, lakini sisi tutakuwa tofauti kidogo nao. Sisi tutafanya kila mwanzo wa mwezi, mwanzo wa mwezi amini. Lengo ni kuweza kupeana time kwa maana ya wenzetu wanapofanya show mwisho wa mwezi, sisi hapa mwanzo wa mwezi tunakuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwezi sisi ni kutoka sasa kama Waswahili kwenda na sisi kuwapa support wenzetu. Kwa hiyo lengo, nia na mazumuni la Waswahili Comedy sio ushindani, kutaka kushindana, kwa sababu unajua platform ziko chache. Kama unavyoona platform ziko chache na wachekeshaji wako wengi. Kwa hiyo lengo na nia na mazumuni ni tunatamani platform ziwe nyingi. Leo wamekuja Waswahili, waje watu wengine, waje watu wengine, waje watu wengine, waje watu wengine, kwa sababu saizi tumeona watu wengi, watu wana stress saizi jamani, mtu katoka kazini kachoka, mwingine kuna hiki kuna hiki, kila mtu kuna namna, kuna maisha anayoyapitia. Kwa hiyo anapokaa sehemu akachekeshwa anasahau shida zote. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu tarehe 29 na tiketi zipo. VIP zinauzwa 30,000, za kawaida zinauzwa 15,000 na kwa maana ya regular, na za wanafunzi wa chuo hatukuacha mbali, wao ni shilingi 10,000, lakini lazima awe na kitambulisho, sababu mtu anaweza akaja kwambia mimi mwanafunzi wa chuo bwana, ukimwangalia kitambulisho nini ana. Kwa hiyo tunawakaribisha siku hiyo, siku ya tarehe 29, manake ni kesho kutwa tu, manake imebaki kesho tu.
Yeah, tuna siku moja tu.
Tuna siku moja tu ambayo ni siku ya Jumamosi.
Aha. Yeah.
Wakaribie kwa wingi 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 sana.